Fish farming to improve income among youth and women. According to Makueni County Agriculture CEC Bob Kisula, the county is utilizing the Agricultural Training Center to produce fingerlings and implant them in county dams. The center currently produces over 100,000 fingerlings a year and has implanted fish in over 34 dams across the county.
Tulianza water harvesting kutumia this rock na tukajenga ukuta at the edge of the rock, tukadirect maji mahali tulichimba dam, ambapo dam tulichimba tukaweka dam liner, then tukadirect maji pale tukiharvest kutumia hii rock. After harvesting, so tulitafuta mahali tutatoa fish, tukapatana na watu wa ATC kwa Kadhoka. Wakatupatia samaki aina ya tilapia 500 tukaweka kwa damu. So tukaanza tu hiyo process ya kufanya fish farming. Baada ya muda kidogo kama miezi 4, tukaona wanazaana haraka sana na watajaza haraka ile damu. Tukauliza pia Kenya tunaweza fanya ili ku make sure our exceed the size of the dam. Kwa hivyo tukarudia bado watu wa ATC wakatu advise tuanze catfish ambayo pia husaidia kupunguza tilapia. Kwa hivyo tukapata 250 fishlets za catfish tukaweka pia. Tilapia ikizana tu fingerlings twa tilapia tunakuliwa na catfish. Kwa hivyo inasaidia kupunguza the production rate. Tunasema kwamba samaki wako tayari kuuza, lakini bado hatujafikia kile kiwango cha kuuza kwa wingi. Chenye tunauza ni kule ile kuuza tu locally, but kiangalia ukuzaji wa samaki ni rahisi sana, na pia market yake iko tayari. Yani watu wanakula samaki that, na ukuzaji wa samaki pia inaweza kuwa pia ni ukulima rahisi na ni beneficial, kwa sababu ukiangalia market yake iko tayari, maintenance yake sio ngumu pia, kwa sababu unahitaji tu maji, unahitaji tu chakula yake na unaweza kunakuza tu samaki.
Kwa mwaka mzima tuna capacity ya kuzalisha 100,000 fingerlings, na kukakuwa na shida ingine, tukagundua kwamba tunahitaji chakula ya hao samaki au wa kuzalisha na watoto wao. Sasa tukatengeneza ile inaitwa feed center, ambapo sasa tunaitengenezea chakula cha samaki hao wakubwa wale wanazaa na hao watoto. Kia mwaka wa leo tumefanya ile inaitwa stocking ama kuweka fingerlings katika 34 dams. We have over 100 dams in this county, hata ingawa zingine zinakauka, lakini zile zinakuwa na maji throughout the year, 34 of them tumeweka samaki. Na sasa baada ya kuweka samaki, unakuta labda kuna kikundi ya wamama ama kikundi ya vijana ambao wameanza kukuza samaki katika hiyo earth dam. So from the look of things, with this trend of being able to kuzalisha 100,000 fingerlings per year, and I'm reliably told with the current system, we can even double that. So private farmers, badala ya kwenda Machakos ama Sagana, wanaweza pata fingerlings kutoka hapa. What is becoming very interesting is you go to a very remote town, unaenda kasoko ya kawaida tu, unakuta watu wameanza kukula samaki, na zaidi wanajua kutengeza. Unaulizwa unataka fried, deep fried. Unajua hiyo haikuwa chakula kawaida ya Mkamba, lakini kwa sababu ya tuseme health reasons, tumeambiwa tupunguze ulaji wa red meat, na unajua mbuzi na ng'ombe ndio imekuwa nyama huku. There's a natural call or push for fish, eating fish as a source of meat. So I see us getting more and more Fish being produced at household level, at public institutions, like in earthy dams, which is a very good thing. One, you also increase income as farmers start getting an alternative source of income, not just another dam, but another earthy dam. Unakuja unaweka maji na zaidi unapata samaki. Unakuja kuchota maji, unaenda nyumbani na samaki. I think that's a very, very profitable. We have also introduced farming around every kila earthy dam. Watu wanapanda mboga, samaki pale, nyanya pale. Kwa hivyo ukienda kwa ile earthy dam, unaenda na vegetable nyumbani, unaenda na samaki, so you're actually complete, and that's the dream.
With our particular story on fish, we have swum to the end of Business Today's Pond. Thank you very much for watching. I'm Noah Kipkemboi. Do have yourself a good afternoon.